Mziki wa sasa na mziki ule wa kipindi kile ni mziki ule wa kipindi kile, lakini mziki wa sasa unaendana na dunia hii ya sasa. Hatukufahamu kama kutakuwa kuna mitandao ya jamii, hatukufahamu kama kutakuwa kuna promotion kwamba wasanii Juma, Rosa, Hamisi, nani na nani na nani hawa na ofisi yao na studio yao na kitu chao na sehemu yao, wana vitu vyao na redio yao, right? Na huyu Hamisa nani na nani na nani nani pia wana studio yao na vitu vyao na ofisi yao na redio yao na TV yao, hatukufahamu. Kwa hivyo kadri unavyozidi kwenda watu wanazidi kujimega kuwa familia moja na mziki wao. Kwa hivyo sasa hivi imekuwa mziki uko hivyo, unaonekana unatanuka sana, lakini kwa wale ambao wanajitanua wenyewe. Na zamani tulikuwa watu wanashirikiana, redio ni chache, watu wote tunataka redio hizo hizo na watu wote tunataka tusikize katika redio hizo hizo na TV hizo hizo. Kwa hivyo mziki ulikuwa unasikika sana kutokana na redio hizo hizo na wasanii wote tunakutana hapo hapo. Yaani huyu anatoa ngoma ataweka hapa, mimi nitatoa ngoma nitaweka hapa. Huyu, kwa hiyo unasikika, unaangaliwa, unafuatiliwa na mitandao haikuwa. Kwa hiyo watu wanafuatilia radio, kwa hiyo rahisi sana kujua nani mpya, nani amekuja, nani ameenda, nani ametoa kitu kipya. Hiyo ndio tofauti yake.
Lakini nini sababu ambayo inapelekea wanasanii wa kufokafoka, yani kwamba hamdumu ndani ya game muda mrefu, japo mpo, lakini tofauti na hawa muziki labda pengine hawa Bongo Flava
Nani ambao wanadumu? Bongo Flava wanadumu? Oh, sawa sawa. Sawa.
Yani kwamba kukaa, kwa mfano leo ukija kuzungumzia upo, lakini tunahesabu tofauti na wale wengine Kwenye game.
Sasa mimi si nipo mpaka leo. Fid Q yupo pia.
Kwenye game, yani namaanisha
Kwenye game yupo pia Fid Q. Juma Nature yupo pia. Professor J yupo pia.
Feruzi.
Sasa ukisema tutaje wasanii wote, maana sasa tuseme ofisi ya TRA au tutaje mpaka wanaofagia, wanaofuta vioo, wale chooni.
Acha bwana, mbona wengine mwataje mzee?
Cha msingi kwamba wasanii wapo na wanafanya muziki kama hivi. Mimi nawakilisha, natoa album kwa miaka mingi. Mimi nimeshinda tuzo yangu ya kwanza mwaka 2007. 2000 na leo ni mwaka gani? Miaka mingapi hiyo?
14. 14.
Nipo na natoa album na yaani nafikiri sina muda mrefu natoa album nyingine, na leo hii kuja kuongea na nyinyi kikubwa, yani like serious kutoka kwenye moyo ni kutaka kwanza nyinyi mnione. Najua tunaonana kwenye mitandao, kwenye show mara moja moja, lakini mnione na muone yes, Chidi huyu hapa na kweli yupo sawa sawa na yupo tayari kwa kazi na ametuletea album yake na ametoa kweli album, na tuwaambie wananchi Chidi ametoa album. Kwa hivyo kwa jinsi amepigana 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 mpaka amekuja ametoa album, ni mtu yupo. Kwa sababu wapo wengine ambao wamepigana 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 hawajatoa album. Wapo wengine wamepigana wamepigana wakashinga katikati wakawa bwana natafuta ofisi tena naajiriwa. Umeona? Wapo wengine wamepigana wamepigana, mtu akaona bana sitaki bwana basi. Akachukia kitu fulani ama kitu fulani kikamchukiza. Lakini mimi nimepigana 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 nimetoa na album na natoa nyingine mwakani Mwenyezi Mungu akijalia.
Inshallah.
Chidi, umezungumzia swala la tuzo hapo kwamba tuzo yako ya mwanzo ulipata 2007.
Yeah.
Unazungumzaje sasa hivi kutokuwa na tuzo hapa nchini? Tunaona tu tunapata tuzo za wenzetu huko nje.
Kutokuwa na tuzo. Sasa mziki umekuwa sasa hivi nimesema sasa hivi imekuwa wakina fulani familia yao hii hapa. Wana redio yao, wana TV yao, wana ofisi zao, wana michongo yao, wana vitu vyao. Kama wanapata wao namba za kwenda huko, sio Afrima, sio kwenda wapi, kwenda wapi, wanatoa wanapeana wao. Kwa maana wale kama hawawezaji, hawajui, sio wakali, wale wanapata tabu kwenda, ama wakienda hawapati kile. Kwa hiyo inaonekana hip hop sasa hivi hajachaguliwa mtu, kachaguliwa Khaligraph. Lakini Khaligraph anafanya hip hop. Mbona amechaguliwa mwenzetu? Si umeelewa? Na ni Kenya, si kwamba nchi yetu ambayo ina wasanii wengi sana wanatamba. Hapana, lakini amechaguliwa mwenzetu. Sasa sisi hapa tumejimega mega sana. Tukiongea watu kama hivi, mtu unaonekana unaongezana ama bora unaonekana unawasema watu, lakini hii kujimega mega, kujimega mega, kujimega mega, watu wanajimega mpaka na waandishi sasa hivi. Yaani kwamba kama hivi kuna waandishi kwa fulani mimi siendi. Nimeshirikisha wasanii kama wanne hivi ama watatu, kwa sababu nachukulia kwamba kwa wale wasanii ambao niko nao pale nyumbani kwangu ambapo ndo studio, yani ofisini kwetu, ni kama vile sioni sababu ya kusema idadi, kwa sababu bado ndo tumeanza kazi sisi kama sisi. Kwa hivyo lazima mimi natoka mimi wafuate na wao. Kwa hivyo kuna Baddest ambaye nimeshirikiana naye Nafikiri yeye ndo msanii ambaye lazima nimpe na heshima kama young brother ambaye ameshafanya kazi kadhaa zinafahamika, amepata jina. Yeye ndo msanii ambaye naweza nikasema nimeshirikiana naye na ni tayari mwenye nafasi yake katika muziki. Wengine ni kama hivyo ninavyokuambia, ambao tupo nao kwenye sehemu yangu ambayo nafanya kazi sasa hivi. Tunakuja tupo kama ofisi moja. Kuna msanii anaitwa Brian ya ambaye nimefanya naye, yupo pia kwenye album. Kama hivyo na Baddest nimefanya naye pia yupo kwenye album, na kuna msanii mwingine ambaye yupo Kenya, yupo Nairobi, ambayo ngoma yake imetoka lakini bado hatujafanya video, hivyo soon nafikiri nitakamilisha video yake pia itakuwa hewani. Yeah, karibia nyimbo nyingi nimefanya peke yangu kiukweli, kwa sababu nilitaka sana nao kufanya kazi peke yangu. Msanii wa Nairobi anaitwa Scar Mkadinali ambaye ni ana nafasi nzuri tu Nairobi, ni msanii wa hip hop na anafanya vizuri sana.
Okay, sawa. Mziki umekuwa ni tofauti sana kadri siku zinavyoenda, new generation inakuwa erupt na mziki unabadilika. Sasa katika albamu yako wewe, wengi pia wasanii ambao wamepita wametoa pia album zao. Utofauti wako wa albamu yako wewe na wenzako ukoje? Swali la pili, nini sasa wito wako kwa serikali husika katika kuisupport?
Si samani, ningetangulia kujibu la kwanza ili nisikandamize.
Haya, okay, sawa.
La kwanza ilikuwa nasema samani.
La kwanza nilikuwa nataka nijue utofauti wa albamu yako wewe na albamu za wasanii wengine ambao tayari wameshazitoa ukoje? Je, kuna utofauti wowote au ndio kiwango kile kile?
Kama ambavyo mimi pia niko tofauti na wao, nafikiri pia na muziki wangu uko tofauti pia. Tumepishana mada, style, uzito, yani vile ambavyo mimi nafanya kazi yangu kama mimi na wao wanafanya wao kama wao. Kwa hiyo tofauti ni kwamba mimi tu nimefanya katika njia zangu kama mimi, kama Chidi Benz, ambazo ni kali, ni nzuri, kwa kuna ubora ndani yake. Kwa hivyo sijapishana nao sana wenzangu, lakini utofauti wake ni huo kwamba mimi ni Chidi, wao ni wenzangu. Kwa hivyo mimi na vitu kama mimi na vya kwangu kama vya kwangu ambavyo viko vizuri na viko sawa sawa. Ni bora uipate albamu ndio utagundua zaidi utofauti huo.
Okay, swali la pili ni kwamba, ngoja nimalizie swali la pili.
La pili,
Swali la pili ni kwamba una wito gani sasa kwa vyombo husika ambavyo vinasimamia nyinyi kama wasanii ili muweze kuzitatua pia changamoto ambazo nyinyi wasanii mmekuwa mkizipata. Kuna watu wengine wanatamani kutoa album mpaka leo lakini bado wanashindwa.
hivi samani wito.
Wito au ushauri kwa serikali husika.
Kuuliza si ujinga, tumesoma wote, lakini kuna kusa sijafikia kwenye
Wito au ushauri.
Ushauri.
Nachotaka wito au ushauri kwa serikali husika ambayo inawasimamia nyinyi kama wasanii.
ushauri. Oh, sawa. Ushauri wangu mimi ni kwamba watu wafanye tu kazi, kutokana kwamba hata mimi nimeanza kazi peke yangu kama peke yangu, lakini nikaja nikakutana na wenzangu, wasanii wenzangu, tumejuana, tumepatana, tumetengeneza urafiki, undugu pamoja, tumefanya kazi pamoja. Kwa hivyo nimeendelea na kazi mpaka leo, ndio maana mpaka leo nipo naendelea kufanya kazi. Kwa hiyo ushauri wangu ni watu tuendelee kufanya kazi. Kwa serikali itakuwa bado ni serikali, itabaki pale pale, na watu waendelee kufanya kazi, waendelee kufanya kazi pale pale mpaka itapotokea kuna ushirikiano wa serikali. Lakini kuna vile vitu muhimu kama kodi na nini, hivyo ni vitu vya lazima. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba watu waendelee tu na kazi. Serikali iwe serikali, tusichanganye sana serikali saa zingine kwenye kazi zetu, kwa sababu inabidi mtu ufanye sana kazi, serikali iache kama serikali.
Chidi, nataka kufahamu kuhusiana na title albamu yako umeita Watu Wangu.
Na
Kwa nini Watu Wangu?
watu wangu, kwa sababu niliona mimi kama kijana ambaye nimepata matatizo mengi sana, najua wote mnafahamu nimepata matatizo mengi sana kiukweli, kiasi kwamba ilitakiwa ifike muda fulani iza nifariki ama iza niache kabisa, niseme mimi basi tena hapa mimi sihitaji, niko peke yangu, sioni mtu yoyote, sioni jambo lolote, sioni sifa yoyote wala ubaya wowote, yani niko mimi kama mimi. Kwa hivyo itakiwa kweli Nikae mbali na kazi, lakini nimeendelea, nimepigana, nimesimama, nimeendelea, nimefanya kazi mpaka nimejikuta niko kwenye mitandao ya jamii, nina mashabiki, nina likes zile na views. Nikiweka kitu hata kama nachana nywele tu hivi, unakuta pale kuna likes 2000 na ngapi, na kuna new, na mtu anaweza akakutaipia bana, huyu bana, oya hizo nywele kipilipili, sema hivi na hivi, unajua zile. Yani mtu akosi cha kuniambia. Kwa hiyo mtu anapoteza muda wake kwa kutype kwenye akaunti yangu, kuongea na mimi direct. Kwa hivyo nikasema man, yani watu kumbe wapo, watu wanaangalia, watu wanasikiliza. Naweza kuwa sina watu 100,000 ama sina watu 2,000,000 au wangapi, yani idadi yoyote, lakini kumbe kuna watu wapo wanaweza kuongea. Kwa hiyo hawa ni watu wangu, yani hawa kweli ni watu wangu, kutokana kwamba moja ni